Mpe mtu mic.
Da mwanangu, yani hapa penyewe nimebanwa mkono kinoma.
Licha ya kipaji tu ni mtu ambaye ana confidence, anajiamini licha ya matatizo ambayo Mwenyezi Mungu au kasoro ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kwa makusudi yake, kwa sababu Mungu ndo anapanga kila kitu. Lakini pia amekuwa amekiamka kila siku na kuzikimbilia ndoto zake. Na kwa sababu mimi nilikutana naye tu kama bahati mbaya kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa natafuta mtu wa kufanya naye ngoma. Kama unavyojua na mahusiano mazuri na wasanii wengi wa Afrika na Tanzania nyumbani na vitu kama hivyo. So nilikuwa natafuta mwanamke wa kufanya naye ngoma. So nikajikuta kuna mtu kanitag account ya Angela, nikaangalia jinsi anavyofanya, so nikavutiwa naye, tukamsign. So naamini kabisa leo hii nimetimiza ndoto za mama yangu mzazi ambaye ni mtoto wa kike wa kimaskini kabisa ambaye amezaliwa mkoani huko Mahuta huko Mtwara. So ninapokuwa na msichana kwenye record label yangu inanifariji sana, lakini pia sio tu msichana, ni msichana pia mwenye ulemavu lakini ana kipaji kikubwa sana. So kuwa mtu ambaye amehusika katika safari yake inanifanya mimi nijisikie very proud, na namshukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide, Konde Gang kwa kusikiza mawazo yangu, wakina Jembe ni Jembe, Beauty Mari, manager Mchopa na manager wengine wasanii wote. Lakini pia mke wangu ni shabiki yake mkubwa sana. Mara ya kwanza namsikisha ngoma zake tu akasema anajua kuimba sana, na ngoma ambayo ameachia leo Angela kama ndio ngoma ambayo tunalala nayo tukiwa tunataka kulala, basi tuna play hiyo, tunalala usingizi. So I'm very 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 proud and I'm so happy for tonight.
Sasa kuna wasanii wengine wa kike wana milango bado ya wazi ya kuja Konde Gang ama ndo huyu huyu kwanza?
Of course, si tunaamini katika mipango ya Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kuwa nacho kutokuwa nacho haiwezi kuwa sababu ya kutokusaidia vijana wenzako ambao wako mtaani. So mimi siwezi kuwa na kipaji cha mtu yoyote ambaye ana kipaji cha kweli kabisa kinapotea bure. Lazima kwa asilimia yangu ndogo, kwa uwezo wangu mdogo, kwa baraka zangu ndogo ambazo Mwenyezi Mungu amenibariki, lazima basi kama nina mbili basi nitatoa hata moja na nusu, mimi nibaki na nusu, haina noma, lakini hakikisha tu kwamba ana kipaji na kipaji chake kinafika malengo. Umeona? So inshallah kwa majaliwa watakuwepo wengi tu. Yeah.
Sasa shabiki wa Angela, lolote kwa Angela.
Mimi namtakia mafanikio mema. Game ni ngumu, kwa hiyo akaze, aendelee kufanya nyimbo nzuri kama hii, kama aliyoitoa. Mimi napenda kuisikiza muda wote, basi aendelee kutoa nyimbo nzuri. Yeah.
Sawa.
How do you feel leo kutambulisha msanii wa kwanza wa kike?
I feel blessed and namshukuru Mwenyezi Mungu kama nimekuwa mwanamke wa kwanza kutambulisha Worldwide. Lakini pia ni she's so talented. Lakini pia napenda jinsi anavyojiamini na kujikubali. Licha ya kasoro ambayo Mwenyezi Mungu alimpa mwanzo, lakini haikufanya akakata tamaa. Lakini vitu ambavyo vimeniinspire mimi kusema kwamba kabisa kwamba kama huyu dada mtoto wa kike anajiamini hivi, na ukimpa nafasi kwenye Konde Music Worldwide akampa hewa bora, siwezi kwamba ataenda kuwa inspire vijana wengi au watu wengi vijana ambao wanakaribia kukata tamaa. So kitu ambacho kimeniinspire sana mimi na kuona kabisa kwamba okay, inspiration yangu kwamba decided that tatizo lake kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amemvika na akaenda kuinspire watu wengi sana milele na milele na vingi na vingi. Alikuwa anastua, alikuwa na matatizo haya, lakini mpaka nilipokuwepo nilipomjua nikamwamini, nikampa nafasi. So imeniinspire sana. So I'm so happy tonight to be here celebrating the queen. Yeah.
Designer wa kike alikuwa
Yeah, au ni baby. Of course, maybe ndo alitoa idea, lakini kuna idea za GM Rachel.
Sasa I hope to see you next time huko ndani kutoka sasa. Well, thank you very much. Harmonize kwa Kajala. Well, thank you. One love, one love, one love.